Maisha yako, wallahi umefanikiwa. Allah subhanahu wa ta'ala asema, anakuangazia juu ya wale ambao walioamua kumwogopa Mwenyezi Mungu ya kwamba watapata malipo makubwa. Innal ladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir, kwa hakika wale ambao wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala wameahidiwa kwamba Allah atawasamehe na wameahidiwa malipo makubwa. Allah akabainisha kwamba hawa wataambiwa ingieni janna. Wale ambao walipokuwa duniani kabla hawajafanya kitu walikuwa wakijiuliza, je, hili jambo litamudhi Allah ama haimudhi? Wakimwogopa Mwenyezi Mungu lisije likamkosea Allah. Wa uzlifatil jannatu lilmuttaqin, Allah amesema kwamba hii janna Mwenyezi Mungu amewaletea wale ambao wanamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hawa ambao wanamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qurriba lahum, qurriba lahum, qurriba lahum, imeletwa karibu janna kwao. Wa uzlifatil jannatu lilmuttaqin, kisha nikumbushe sheikh, ala sio uzlifatil jannatu, afwan, hadha ma tu'aduna likulli awabin hafidh man khashiya arrahmana bilghaib wa jaa biqalbin munib udkhuluha bisalam dhalika yawmul khulud. Allah bainisha wale ambao wanamuogopa Mwenyezi Mungu, ikifika siku ya Kiyama wataambiwa nyinyi ingieni janna, ingieni janna. Na hii khashya haimaanishi kwamba ikiwa ufanya madhambi usimwogope Mwenyezi Mungu. Shetani asije akakwambia we hii sifa huwezi kuwa nayo. Kuna watu ambao walikuwa wakimwogopa Mwenyezi Mungu lakini wanateleza na wanarudi nyuma. Katika visa vya Bani Israil na iliyothibiti katika hadithi sahih, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam abainisha hali ya mtu ambaye alikuwa akimwogopa Mwenyezi Mungu na pia aliwahi kufanya makosa kadhaa. Akawaambia watoto wake alipohisi ya kwamba imefika na imewadia wakati wa kufa, akaambia wanao, mimi hii hali niliyomo naona napelekwa motoni, kwa hivyo fanyeni hivi, nikifa msinizike, munichome. Ukishanichoma ihruquni, kisha akasema thumma shaquni, kisha.